Yes, mambo vipi mwanamichezo? Tunafahamu ya kwamba Super Bernard Morrison hivi sasa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya kujitibia majeraha ambayo ameyapata akiwa na FAR Rabat ya Morocco. Chini ya Nasreddine Mohamed Nabi amefichua siri ya kumrejesha Bernard Morrison ndani ya Young Africa huku akifanya mazoezi mepesi ya kurejea kutoka kwenye majeraha chini ya daktari wa Young Africa. Baada ya Yanga kutoa taarifa za kurejea kwa winga wa zamani wa Young Africa timu hiyo Bernard Morrison BM3, kocha anayemnoa FAR Rabat ya Morocco Nasreddine Nabi amevunja ukimya na kuanika sababu ya kumrejesha mgana huyo klabuni hapo. Winga huyo aliyepewa mkono wa kwaheri na Young Africa mwishoni mwa msimu uliopita na kutoa FAR Rabat inayonolewa na Nabi kabla ya kuumia na kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, na juzi kati ameibukia Young Africa. Licha ya kufahamika kama mchezaji mwenye vituko zaidi wakati akiwa na Simba na Young Africa, tuliwajulisha ya kwamba kocha huyo alivyokiri kuona mabadiliko mazuri ya kinidhamu na kiwango chake kwa ujumla katika kikosi akiwa na ndani ya FAR Rabat. Sasa basi, kocha huyo aliyefikisha Young Africa fainali za kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita alisema sababu kubwa ya kumruhusu Morrison kurudi Tanzania ni kwa ajili ya matibabu zaidi. Nabi alisema amekaa Yanga kwa kipindi kirefu na alikuwa akivutiwa sana na matibabu ya daktari wa Yanga wa kikosi hicho Yusuf Amal, ndiyo maana akaamua kuruhusu winga huyo kuja kutibiwa hapa kipindi hiki. Wakati niko Young Africa niliwashuhudia wachezaji kama Yacouba Songne, Kibwana Shomari, kipa Abdul Msheli wakipona kwa haraka, kwani daktari aliyowafanyia upasuaji ndiyo huyo huyo aliyemtibu Bernard Morrison. Hivyo naamini atakuwa sawa, alisema Nasreddine Nabi na kuongeza kuwa amekuja huku kwa sababu daktari wa viungo wa Yanga Yusuf Amal ambaye anajulikana kwa ubora wa kujua kuwasimamia wachezaji wanaotoka kwenye majeraha makubwa na kurudi uwanjani. Kama awali, Bernard Morrison atakuwa hapo nchini Tanzania chini ya uangalizi wa Yusuf Amal kwa kumpa ratiba mazoezi hadi atakapokuwa sawa. Morrison aliyesaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya FAR Rabat atakuwa nje hadi msimu huu utakapomalizika kama majeraha yake yatachukua muda zaidi wa kujitibia, jambo ambalo linaweza kuweka hatarini kibarua chake ndani ya kikosi hicho, kwani bado hakuonyesha makali yake ndani ya FAR Rabat. Morrison alisajiliwa kwa mara ya kwanza dirisha dogo la msimu wa 2019 2020 kabla ya kukimbilia Simba msimu uliofuata 2020 21 na kuibua mgogoro mkubwa baina yao na CAS kiasi cha kufikishana FIFA na CAS, jambo ambalo alishinda kesi na kukaa Msimbazi kwa misimu miwili hadi msimu uliopita akarejea Yanga na kucheza nusu na mechi za msimu mzima kutokana na sababu tofauti tofauti. Katika misimu mitatu waliokuwa Tanzania, Morrison amefunga jumla ya mabao 14 katika ligi kuu ya Tanzania bara na kutoa pia mataji manne tofauti yakiwamo mawili ya ligi kuu bara na mengine kama hayo ya Azam Sports Federation Cup na Ngao ya Jamii mbili pia. Hivyo Morrison yupo Tanzania, yupo ndani ya Young Africa kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa ajili ya uangalizi chini ya Daktari Yusuf Amal wa Young Africa.